Ulikosea muda.
Nishaandika wakati bado tulikuwa hatujakamilika.
Sasa haina neno. Basi tulia zako tu hapo. Kaa tu pale.
Kazi imeingia.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Oh.
Leo ni siku ya ngapi?
Jana nifikia siku 7, leo kama siku ya 8.
Leo siku ya 8.
Ni tarehe 1.
Na tatizo hili umekaa nalo miaka mingapi?
Muda mrefu 2007, toka 2007.
2007. Mimi nitakuwa na maswali mawili tu madogo. Kama wewe unayo kuniuliza niulize, lakini mimi nina moja tu au mawili ambayo naweza nikakuuliza. Hello.
Habari za leo?
Nzuri, nina kazi mkononi, ungenipa dakika 10 ningekushukuru kama utaona inafaa.
Haya, sawa.
Nikuulize bwana, tofauti ya dawa ulioitumia siku 8 na tofauti ya dawa uliokula muda mrefu au changamoto uliokutana nazo muda mrefu, unaweza ukaeleza nini?
Niseme kwa muda ambao nimetumia hii dawa kwa muda wa wiki moja, changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo kama 3 au 4 hivi naona zinaanza
Changamoto?
ambazo nimekutana nazo kama 4, kama 3 au 4.
Changamoto.
Moja, tumbo lilikuwa linajaa gesi. Naweza kunywa maji tu tumbo likawa limejaa.
Imejaa.
Kunywa maji kidogo tu tumbo limejaa. Utakachokula chochote kidogo tu tumbo linajaa gesi. Changamoto ya pili, macho yalikuwa yanafeli. Yanafeli macho. Sasa hivi naona hata nikitoa miwani naweza nikasoma kiubaya, lakini naona vizuri, sasa naona vizuri kwa sababu nilikuwa nakunja sana. Nilikuwa nakunja.
Ngojea, kwanza ulikuwa ukila kitu kidogo au kinywa maji kidogo tumbo linajaa gesi.
Gesi.
Hii changamoto ulikuwa nayo. Changamoto ya pili umesema macho yako yalikuwa hayana uwezo wa kuona vizuri.
Ndio.
Okay, baada ya kula dawa, changamoto ya kwanza ya gesi
Gesi imeondoka, imeondoka kwa muda wote nakula tu vizuri.
kwa muda wote unakula vizuri,
Sioni tumbo kama linakaza, ndio.
tumbo kujaa gesi kumeondoka.
Umeondoka.
Macho yanaona, hata ukivua mawani unasoma.
Macho naona yanaona vizuri. Yanasoma.
Changamoto ya tatu ilikuwa
Changamoto ya tatu, nilikuwa na maumivu kwenye huku kwenye kisigino.
visigino.
Nilikuwa naweza nikakaa, kwa nikikaa hata dakika 10 tu nikiinuka, na maumivu yanakuwa makali kwenye kisigino. Alafu changamoto ambayo ilikuwa inafuata nini ilikuwa ni kwenye unyayo miguu yote. Lakini sasa hivi naona mguu mmoja huu ushaachia kwenye msigino umeachia, na umebakia unyayo huu mmoja hapa chini. Haya yamekuja siku za karibuni kwenye unyayo, ila kwenye msigino kwa muda mrefu, hata kama ukichuchumaa labda Kichuchumaa labda umeingia chooni, unapoinuka miguu inakuwa inasoma
Mm. Mm.
Kwa hiyo naona changamoto zote naona
Zinakuacha.
zinaacha. Changamoto nyingine kama mwili bado mtu unajisikia, najua hizi nani zetu hizo ambazo tunazotumia zinakuwa na changamoto nyingi.
Mm.
Nyingine usiku nikilala,
Mm.
labda ninapoamka asubuhi kinywa kinakuwa kimekauka, kinakuwa kikavu sana.
Kinywa kinakuwa kikavu sana.
Kikavu, yani kinakauka, yani ili koo mpaka ulimi inakauka, inakuwa halina dalili ya yani ya ulaini laini.
Mm. Na hiyo imepata nafuu kiasi gani?
Imekuwa laini, naona koo lina yani kinywa hata kama nikiamka kinakuwa kina lakini hata hivyo kilikuwa bado kinakuwa na hali ya uchungu sana, unakuwa yani mdomoni kunakuwa kuna ladha mdomo na yani tuseme kinywa chote kwa jumla kinakuwa hakina yani huwezi kujisikia kwamba yani unakuwa unajisikia vibaya.
Inaachia. Kiko sawa.
Niseme najisikia
Naomba nikuulize swali lingine. Hili nawauliza wengi, lakini labda wewe unaweza ukanipa majibu mazuri zaidi.
sawa.
Changamoto hizi ambazo zilikuwa zinakukuta katika safari hiyo kabla hujala dawa yangu, wakubwa wale walikuwa wanazitatua vipi hospitali? Walikuwa wanazitatuaje changamoto hizi? Kwa sababu ni muumini wao na umekuwa na kero hizo, wao wanazisolve vipi hizo?
Unajua niseme sisi wenye shida hizi kwenye huduma zetu ni kama yani unajua hata kujielezea unashindwa.
Mm. Mm.
Unashindwa kutoka nini kwamba hatupokelewi vizuri kwa ujumla. Yani huwezi kujielezea vizuri kutokana na nini?
Na mapokezi yale ambayo hayakufurahishi, kwa hiyo unakosa amani ile ya kueleza kwa uwazi.
Mapokezi yani kwa hiyo huwezi kuweza kujieleza yaani ukadekadeka inakuwa ngumu. Unaona, kwa sababu unaangalia mazingira, mtu unaweza kufika yuko busy nakwambia, kwa hiyo hata kujielezea au hata ile huduma unayopewa.
Mm.
Kwa mfano nimekwenda siku yako ya kliniki, lakini nakutana changamoto nyingi ambazo nakutana nazo.
Ya kuchukua dawa. Mm.
Kwa hiyo mapokezi yale, hata vipimo, labda siku unakuwa na zamu labda ya vipimo, lakini nakuta yani hata vipimo vile siku unapokuwa umepima, lakini siku labda unapokwenda kwa ajili ya kuchukua majibu, yani hupati ufafanuzi unaojitosheleza. Kwa hiyo mtu anakosa hata ile hali ya kubaki una udadisi, sababu ushirikiano unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo inabidi ubakie kwamba basi ndio mazingira tulionayo sasa, inabidi ukubali ilivyo.
Ah, okay, nimekuelewa.
Ndio,
Yaani mapokezi yanakufanya nafsi yako irudi nyuma au ujisikie mnyonge, uone bora uchukue tu uondoke zako, kwa sababu hakuna tija.
ndio, basi ndio maana
Ndio maana yake. Okay. Umri wako ni unaonesha ni mtu mzima kidogo.
ndio.
Haujawahi kutumia umri wako kuwaomba ufafanuzi, jamani, mnatupokea hivi hivi, si sawa, kwa nini msitupokee hivi hivi, ili kama kirafiki kama hivi tunavyoongea. Hujawahi kulifikiria hilo? Huenda sio binadamu hakukamilika, huenda hajui anachokifanya, wewe unaona ukamweleza, au hilo kwako halijawahi kuingia kichwani kwako ukamuuliza hilo?
Na kwa kweli niseme kwa kweli si nafasi hiyo sijawahi kuitumia, kwa sababu najua yani, unajua kila kitu kinakosesha kwamba sisi ambao tumefika mpaka kwenye mazingira haya, ndio mwenyewe unakuta kwamba yani kwa mazingira haya ninakosa, yani nakosa ile furaha ya kuweza.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo niseme sijawahi, lakini hicho ndio kimepelekea zaidi kutokana na yale mazingira ambavyo umekwenda, mapokezi yanakuwa namna gani, basi nakunyima kwa kweli, kwa sijawahi kutumia nafasi hiyo niseme.
Mm. Okay. Haya bwana, mimi nakushukuru kwa maswali machache niliokuuliza na ulivyonijibu. Sasa mimi nikushauri kitu kimoja
Ndio,
kama itakupendeza. Kwa umri wako na kwa mwili wako, mimi ningependa utumie lita 4 za maji, lakini maji yasiwe ya kawaida, yawe mithili ya chai au mfano wa vuguvugu,
maji ya moto ndio,
maji ya moto pleni kabisa, lakini yawe ya moto, yasiwe kama vile chai unakunywa, lakini maji ya moto.
Tukutane baada ya siku 7 tarehe kama leo, ili tuone tija ya maji ya moto katika mwili wako, kwa sababu 90% umepata mafanikio kwa muda wa wiki moja, na kipimo chako kinaonyesha kiko wiki, yani mstari uko hafifu. Kwa hiyo kama damu itaendelea kujisafisha na maji yatakuwa mengi, tunaweza kuona tunatoka hapa kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kusisitiza tu kunywa dawa kwa time, na kila dawa ipishanishe saa nzima. Saa 12 asubuhi maji, saa 1 chaminti, saa 2 4A9, saa 3 4A5, saa 9 inarudi tena 4A5, saa 10 inarudi tena nao, saa 3 usiku 4A5, 4A9 inarudi saa 2 usiku, saa 12 jioni maji.
Hii kwa mfano hii 49
4A9 ni saa 2 asubuhi, saa 2 usiku, zisizidi hiyo, yani isizidi hata kadhaa.
na saa 12.
Ndani ya saa 2 na dakika 1, dakika 2 matayarisho ya kukoroga uji,
Sasa nimekuwa mimi naitumia saa 12.
na hiyo ni kosa. Saa 12 asubuhi ni maji, saa 12 jioni maji. Chaminti ni saa 1 asubuhi, saa 2 4A9,
Sawa. Ndio.
saa 3 4A5.
Sawa.
Tumia hivi.
Sasa nilikuwa na hii nilikuwa naitumia mara mbili. Nilikuwa kwa maelezo nilikuwa nani niona ilikuwa inanilazimu nitumie mara mbili.
Saa 2 asubuhi, saa 2, saa 12 ni maji.
Na saa 12 jioni.
Soma tu kwa umakini. Saa 12 ni maji, yaani unywe maji matupu hayana chochote, saa 12 asubuhi na saa 12 jioni, lita moja moja.
Ni maji. Kwa lita moja moja.
Saa 49 ni saa 2 kamili na saa 2 usiku. Isizidi zaidi ya hapo.
Saa 2 kamili na saa 2 usiku.
Saa 2 usiku.
Au saa 3 hiyo.
4A5.
4 4 4 4 5. Sawa sawa.
Haya.
Sasa matumizi ya maji nimesema hiyo imekuwa ni kawaida yangu, kwa hiyo sipati shida kwa sababu huwa asubuhi ya kwanza ninywe maji lita moja ya moto. Kwa hiyo matumizi yangu yamekuwa matumizi yangu ya maji kwa muda mrefu. Kwa hiyo si kwangu hiyo sioni kama ni shida.
Basi ina neno, fanya tu hivyo. Fanya hivyo alafu tukutane baada ya siku 7.